Klabu ya Yanga ilianzishwa na watu marofa. Simba ilianzishwa na watu wenye akili. Yanga ilianzishwa na watu marofa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi nimesikitishwa nalo ni pale mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, mtani wetu, aliposema kwamba klabu ya Yanga ilianzishwa na watu marofa, na kwa yeye anavyojua katika historia ni kwamba Simba ilianzishwa na watu wenye akili, Yanga ilianzishwa na watu marofa. Sasa jambo pekee ambalo limenisikitisha mimi kwa huyu ndugu yangu, mtani wangu, kaka yangu Murtaza Mangungu ni pale aliposema hayo maneno, alikuwa amelewa au alikuwa na akili timamu? Kwa sababu waanzilishi wa Yanga ndio waasisi wa nchi yetu. Yaani unapomtaja Karume ni moja wa waasisi wa Tanzania, unapomtaja Mwalimu Nyerere ni moja wa waasisi wa Tanzania. Tabu Mangala alikuwa anatumiwa na hao viongozi kwenye harakati za lile jengo la Yanga pale Jangwani, wale wanaharakati waliokuwa wanapigania uhuru wa Tanzania wanakwenda kufanyia vikao vyao na kujificha pale makao makuu ya Yanga. Sasa utaitenganishaje Yanga na uhuru wa Tanganyika? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani wanaharakati wanakaa vikao vyao huko, wanapeana taarifa huko, wanasema bana, tutaenda kukutana wapi? Tutakutana pale pale zote wapi? Jangwani pale makao makuu ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo Murtaza anapokuwa anazungumza hayo maneno, mtu mzima, mwenyekiti wa taasisi kubwa, Simba ni taasisi kubwa, anakuwa hawatendee haki watu wa Yanga, lakini pia na mashabiki wa mpira, kwa sababu kwa taarifa ambazo zipo na tumesoma pia, baada ya kuanzishwa Yanga mwaka 35, kati ya 30 na 35, wakati wanatengeneza mipango ya Tanganyika kuwa huru, likatoka wazo la kuanzisha timu nyingine ya Simba ambayo hapo awali kwa historia ilikuwa inaitwa Sunderland. Na nadhani kabla ya hapo pia Sunderland kulikuwa na jina lingine huko la Simba. Simba ikaanzishwa mwaka 36 baada ya Yanga kuwa imeshaanzishwa mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo unaposema kwamba Yanga ilianzishwa na watu marofa, sijui alikuwa anaongea kiutani, lakini utani upi? Kwa sababu Nyerere huwezi kumuita rofa, Mwalimu Nyerere huwezi kumuita rofa Karume. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani wakina Bibi Titi wamepambana, kwa taarifa zilizopo, hata akina Sykes, sehemu pekee waliokuwa wanakutana kwenye uhuru wa Tanganyika kutafuta uhuru wa Tanganyika ilikuwa ni makao makuu ya Yanga pale. Kwa hiyo sio kwamba Yanga ndio ilianzisha, Yanga ndio ilipigania uhuru. Yanga ilikuwa sehemu ya waliofanikisha Tanganyika kuwa huru, kwa sababu viongozi wale kina Karume na kina Mwalimu Nyerere na wenzao walitumia makao makuu ya klabu ya Yanga ili kutafuta uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo pale ilikuwa ni sehemu ya kukutania na kutengeneza mipango ya kumuondoa Mwingereza ndani ya Tanganyika. Sasa sijaelewa Mangungu amepata kuwa kiongozi pia mkubwa wa kisiasa, haelewa haya mambo. Yanga haiwezi kuendeshwa na marofa. Yanga ina historia katika nchi hii. Yanga ndiyo klabu pekee ambayo imechukua ubingwa wa Tanganyika leo Tanzania mara nyingi zaidi, karibu mara 30 kama sikosei, mara 30, Simba ikiwa nyuma ya Yanga. Yanga imechukua ubingwa wa Tanzania kuanzia Tanganyika, ukihesabu Tanganyika mpaka Tanzania, Mara 30 Yanga inakuwa bingwa, wakati Simba kwenye 20 huko na kurudi nyuma huko na klabu zingine za Coastal na timu zingine ambazo zimewahi kuchukua ubingwa huo. Kwa hiyo wakati mwingine viongozi lazima pia wajitambue na wajue wanapokuwa wanazungumza, hasa unapozungumza ukiwa ndani ya Simba, ujue unazungumza ukiwa ndani ya taasisi kubwa katika nchi yetu. Simba ni taasisi kubwa. Simba ina historia ndefu katika mpira wa Tanzania. Simba ni moja ya majiant ya mpira Afrika na duniani. Sasa unapokuwa kiongozi wa klabu kubwa kama Simba, lazima pia ujue kwamba ukitoa neno moja dogo linaweza likaleta athari kubwa katika jamii. Kwa hiyo kabla ya kuzungumza lazima utafakari ni kitu gani unakitoa kwenda kwenye jamii, ili isije ikaleta mtafaruku na sintofahamu kwa watu wengine. Sasa nikimwangalia Mangungu ni mtu mzima, sijui hiyo historia alisoma wapi, lakini kama ni historia ya Tanzania, Tanzania haijawahi kuongozwa na marofa, wala klabu ya Yanga haijawahi kuongozwa na rofa yoyote yule, haijawahi. Kwa hiyo wakati mwingine viongozi wetu wa mpira hawa wanatakiwa wajitafakari wanapokuwa wanatoa kauli, maybe kwa kufurahisha upande mwingine ama kiutani, lakini utani wenyewe pia lazima utafakari, kwa sababu unazungumzia utani ambao watu hawakuelewi. Unaposema Yanga ilianzishwa na marofa, watu hawakuelewi. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba Mangungu atuombe radhi watu wa Yanga. Anapaswa aombe radhi watu wa Yanga, klabu ya Yanga na waasisi wa nchi yetu, kwa maana ya Karume na Mwalimu Nyerere, kwa sababu wale ndo walikuwa wanatengeneza, wakina Rashid Mfaume Kawawa walikuwa wanatengeneza harakati za kujificha pale makao makuu ya Yanga ili kuweza kupigania uhuru. Anaposema Simba ilianzishwa na wenye akili, hapana. Simba ilianzishwa na mabaharia. Mabaharia. Simba ilianzishwa na mabaharia. Mabaharia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.